Na mimi nataka kuweza kuwa support mashehe wetu wa Mombasa, viongozi wa dini na wazazi wote wa Mombasa. Rais, sisi tunakuja mbele yako kama mama, mimi nakulilia. Huu mgokaa vile naona hata katika ile oda ambayo umetoa ile umeweka stroke katika constitution. Mheshimiwa Rais, hakuna, usidanganywe, hakuna mgokaa kabisa kwenye constitution. Na mimi natoa machozi kama mama wa Mombasa. Watoto wenu kule sehemu zingine wanasoma, wanapata makazi, watoto wetu wanaishia maskani. Mimi nataka nikuombe Rais tu, kama hichi kitu wewe unakiona ni kizuri, kila asubuhi lori moja la mgokaa lije State House, muambue muone kama Kenya mtafanya kazi. Muone kama Kenya mtafanya kazi. Mimi nakulilia kama mama, na wewe na watoto wako wamesoma alhamdulillah, wana makazi, na sisi watoto wetu pia tunataka wapate makazi. Hapa port peke yake hapa pia tumenyanyasika. Watoto wetu akienda interview, akifungua mdomo meno tayari imeoza, hakuna mdomoni, anapewa X, hapewi kazi. Kwa hiyo mimi nakuomba Rais, usisikize sehemu moja. Mama kaunti wa Meru anafanya biashara yake, ataka watu wake wafaidi kwa maisha ya watoto wetu. Sisi hatulilii faida ya biashara, tunalilia maisha ya watoto wetu ndani ya Mombasa County. Watoto wameharibika, wao wakifanya biashara, kwa nini waharibu watoto wetu? Na mimi nauliza, wana lazima gani ya kuuza mgokaa ndani ya Mombasa? Kama wao waona mgokaa ni mzuri sana, wauzie watoto wao kule na famili zao kule wale. Huwezi kutulazimisha sisi kula mgokaa. Huwezi kukaa State House na watu ukafanya mkutano ukalazimisha mgokaa uje Mombasa. Wana Mombasa tumekataa president, na tunasema hivi, wakileta kwa lazima na sisi tutafanya lazima yetu. Manake itabidi kila mzazi aweze kuprotect mtoto wake, na mzazi kwa mwanao ana uchungu mkali sana. Kwa hiyo tutatoka sisi kama umma wa Mombasa tuhakikishe yale malori ya mgokaa yakija Mombasa, Mheshimiwa Rais, tutayachoma kwa sababu yanachoma maisha watoto wetu. Tutafanya maandamano.
Sisi pia Mombasa ni wananchi huru katika nchi huru ya Kenya. Hata sisi pia tuna haki zetu. Hata sisi tuna haki ya kujitetea mahali ambapo tunaona tunaumia. Tunakuambia wewe kama rais wetu wa Kenya, usisikize mahali pamoja. Umeenda kusikiza Wameru, njoo usikize pia wana wa Mombasa kilio chao. Njoo wasikize wana Mombasa wanasema nini. Tuna uchungu na watoto wetu. Tunaletewa majani ambayo kuna shekhe mmoja amesema ni mboga, eh? Tunaiita mboga kwa sababu ni majani ya green. Watoto wetu wanakula majani mabichi, majani ambayo pia yako na sumu. Watoto wetu hawalali, watoto wetu wanahangaika, watoto wetu wamekuwa wenda wazimu, watoto wetu wamekuwa hawaoi, watoto wetu wako na mapungufu pia ya tendo la ndoa, samahani kwa kusema hivyo, lakini ni kwa sababu ni vitu ambavyo vinawatokelea watoto wetu. Sisi tumesema mogokaa ni sumu na tumeukataa mogokaa ndani ya Mombasa, na tuna haki pia sisi kama wana Kenya kukataa kile kitu ambacho hakitujengi, kinatuharibia watoto wetu.
Kusema kuwa muguka umetuathiri sisi watu wa Mombasa, umeathiri mabwana zetu, umeathiri watoto wetu. Tunaangalia sisi wamama tumepoteza mabwana, mabwana hawako majumbani, wako maskani, watoto hawako majumbani, hawako mashule, wako tu wanajihangaikia kwa sababu ya muguka. Waume hawatekelezi majukumu yao, Watoto wanadaiwa ma school fees, watoto wanaenda skuli vibaya. Mzazi ukimwambia wa kiume anakuambia sina pesa, lakini anaweka pesa muguka kwenda maskani kula muguka. Sisi kama wazazi tunaumia, sisi kama viongozi wa kidini tunaumia.
Nimefanya utafiti wangu katika sub county zote mambo ya education. Kitu kimoja ambao labda rais hajui ama hajafahamu, tuna a lot of dropouts. Our dropouts wametokana na nini? Ni wazazi hawana school fees. Wazazi kwa nini hawana school fees? Mababa wamekula mogokaa, wamekuwa mpaka makazini, wamefukuzwa, wamekuwa mpaka hawafai, mpaka wamekuwa hawana vibarua. Ukiangalia 80% ya kina mama Mombasa wanafua, wanazunguka from house to house wafue ili waweze kulipa school fees, na watoto wengi bado wako majumbani.
Mimi nakuomba kama mama, sheria ni msumeno na ukata mbele na nyuma. Musiweze kuficha mgokaa nyuma ya miraa. Mgokaa haiko mahali popote, mgokaa ni bomu. Madaktari wote wamezungumza ni bomu ile. Watoto wetu wavaa nguo vichwani. Sisi Mombasa, sehemu nyingine yote imefungua ma industries na factories. In Mombasa County, we are only opening rehab centers. Why, Mr. President? Why?